Ya ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, barabara kabisa, ambaye kwenye mic ni Paul Kevin na behind the camera uko na Stone Media. Siku ya leo tumetembelea katika ground kubwa ya Dzaleka hapa kambini kwetu, na michuano inaendelea katika ligi ya International Plan. Tuko na timu mbili ambazo zinaendelea kuchuana kati ya Young Talent na Senior FC. Tutatuongea maneno mawili kufuatana na mpira wetu wa hapa kambini na tuongea na marefa wetu tujue the way gisi match inaendelea. Ungana na mimi endelee kujiburudisha kufuatana na interview. Jambo ndugu refa.
Jambo,
Kwa majina nataka kujua unaitwa nani?
naitwa Refari Rome.
Na wewe ni kama nani katika kitengo cha association ya football hapa kambini kwetu?
Na sisi tuko kitengo cha marefaris, tuko independent, hatuko pamoja na association ya football, tuko independent, yani ni association ziko mbili, ya marefaris na football.
Tutaka kujua baina ya hizi klabu ambazo ziko zinacheza hii game ambayo imeandaliwa na kitengo cha Plani. So mtuambie vitu viwili kuhusiana na game hii ambayo inaendelea kufanyiwa kufuatana na hii association club ya ambayo ligi ambayo Plan imeandaa.
Na sisi ni marefari, kuwa kawaida tunakuwa na kuwa neutral, hatuwezi kuwa na ngambo hapana, sababu sisi ni tunaamua ekipe zote mbili, sisi tuko katikati. So mwenye atakuwa mshindi, sisi tutasupport ni ule ni mshindi, sababu tunaandika kama alishinda, na kama ni draw tunaandika kama alidraw. Kama ni kuluzi ule aliluzi, basi tunajua kama aliluzi, lakini sisi ni firimbi tu, hatuna kote nani kote pre.
So na the way gisi ligi inavyoendelea, kweli ligi iko vizuri aidha kuna hitilafu fulani?
No, ligi iko vizuri sababu ni ma knockout, na hapa leo ni semi final, leo ndio semi final inaanza. So ni ma knockout, maana ni kama vile unapigwa unatoka, ukishindwa basi hauna nguvu. Lakini ligi inaenda vizuri na mpaka saizi hatujakuwa na comment mbaya na watu hawaja comment vibaya zaidi.
Okay, ndugu refa Paparo, umetutaka kujua kama unaweza kuwa na mawili matatu ya kuambia watu watazamaji ambao wanakufuata leo, kuambia kwa about football yetu hapa kambini, kwa sababu watu wengi wanajua si ma refugee, hatujui kitu wala hatuwezi tukafanya kitu. Kitu gani ambacho kuambia kama vile shout out kufuatana na sport ya kambi?
No, sport ya kambi hivi na improve na gisi na improve matimu, watoto wanajifanya maana wanakuwa wana exposure watoto, new talent waingie ndani, na inaimarisha sana kila watu wote ambao wanapenda soka, wao wanaacha hata makazi siku ya ile wakati ya mpira na wanakuja kuwatazama mpira kusudi kwa kufurahisha Dzaleka, sababu unajua wakimbizi hawana nafasi, wanakaa tu hawana makazi, lakini kupitia michezo kama na hii inawatosha stress. Ni mojawapo tena inasaidia mtu kama ulikuwa na pressure, ulikuwa sijui mgonjwa, haueleweki siku hizi, lakini kupitia soka unaenda kujidistraire. Baada ya saa 1:30 wewe unajisikia kama na ile trauma yako inapunguka au ile pressure inapunguka.
Okay, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, tutaka kuongea na mwingine tujue mawili au matatu. Habari yako ndugu?
Mzuri mzuri kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Thierry.
Thierry. So ndugu Thierry, tutaka kujua mawili matatu kupitia kwako. Na swali langu la kwanza tutaka kuongea kuhusiana, kwa sababu tunajua mpira unapendwa sana duniani nzima na kuna baadhi ya watu wawekezaji wanaweza kuwekeza kwenye mpira. Je, unawaambia watu ambao hawajawekeza kwenye mpira wafanye kitu gani kwa sababu wawekeze kwenye mpira?
Ndiyo, kama kawaida nawaambia wawekeze zaidi, ajili ni kuinua vipaji wa vijana wetu ndani na wale watu kuwa na chochote kile cha nao wanakuja napata ule muda kujokipeti na kuangalia kile kitu gani chenye watafanyiwa pale uwanjani, wala kuna kitu fulani gani chenye kiweza nifanya na mimi juu kinipe moyo wa kusema niwekeze juu kusaidia vijana wetu. Ndio kabisa, naambia wawekezaji wasikuwa wavivu, ndio walete wakuje wengi, ni kusaidia vijana wetu mndani kambini. Ajili wako wanajituma mambo mengi ya usharati, kuvuta bangi na ulevi, pia ile yote mnajua yote itawatoka ndani. Kama wawekezaji wanapatikana itakuwa ni heri zaidi kweli.
So na the way tunavyojua tunasikia kuwa kuna ligi ambazo ziko kama hapa kambi tuna ligi mbili, lakini nje ya kambi kuna nyingine ligi ambayo kunachezeka. Wewe kama vile refa, sijui kama haya hizi fununu unazo au aiza.
Yes, tunayo hapa ingine tunayokuwa tunaicheza inaitwa Vipaji. Ni Vipaji tunazo tuna hizo mbili ya Vipaji na hii tournament inachezeka ya Plani. Ndio kabisa, ndio tunajua inazochezeka hapa kambini tu.
Okay, tunashukuru sana. Kwa kumalizia, tunamkamata ndugu yetu wa mwisho. Habari yako ndugu?
Vizuri.
Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Santos Mashauri.
Kaka Santos Mashauri, tunasema kila siku tunakuona kwenye uwanja. So sijui kama unaweza kuwa na mbili au tatu unaweza kuambia watu wanatazama game ambayo inaendelea hapa Dzaleka kambini kwetu, kama unaweza kuambia kutokana na ligi yetu.
Okay, hapa kambini kabisa katika washabiki wa mpira wafike kuja kuangalia mpira yetu kwamba iko vizuri, na mwenye anabakia nyumbani afike kabisa katika kiwanja angalie mpira yetu.
So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, bado hatujamaliza kipindi chetu, bado tunaendelea kwa sababu tulikuwa tuko half time na tulikuja kuongea kwanza na team referee, bali tuendelea tena kuongea na wachezaji wenyewe tujue the way gisi michuano inaendelea kuendelea. Basi ungana na mimi na usitoke baina ya TV yako, uendelee kuburudika kufuatana na Interview Sport hapa kambini kwetu Dzaleka. So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, tunafika ukingoni kabisa katika timu mbili ambazo zinaendelea kuchuana hapa kati ya Young Talent pamoja na Senior FC. Baada hakuja kuwa mshindi baina ya timu zote mbili, lakini bado tu kutakuwa mshindi miongoni mwa timu zote mbili. Endelea kufuatilia mpira ili uendelee kuenjoy katika TV yako ya Alobo Vibes TV. Kufuatana na muda kama hatujapata mshindi mpaka sasa, lakini umoja itabidi alale jioni ya leo. Ungana mimi ili endelee kuburudika kufuatana na Alobo Vibes TV.
Wanataka kuudu walio langizaga.
Hawezi daka. Alianza enda. Hawezi daka.
Gardien alianza enda.
Alianza enda kwanza.
Alianza enda. Ona perere mugari. Gardien gwana shaga ya jura tarashu.
Alianza enda.
Alianza enda na jura ya.
Courage, courage, courage.
Gofu.
Abacheli hata mabunga.
Inje.
Abayasifle weye. Ana vile vya
Vini vini ngaka vini.
Gardien sababu na ndogo walimfungia kule.
Gardien sababu mshwari.
Ye gardien. Kwa sababu boro.
Bachore pale juu ikuwe naonekana ndo hapo.
Je je wabona. Wabona. Bose bankoze eminyo kugira
Anaona nani akabwana. Asiye lero embuga.
Huyu anaanza tena huyu. Huyu
Mataka kabumbu. Mataka gardien kabumbu kwanza.
Upachore wapaonekane.
Ishajilalia kawaida kulala, ishajilalia.
Huyu gardien ndo wa bongo.
Unaona? Iko kutaniwa naenda.
Uko nalala mapema wewe. Franga uko nalala sana.
Uko nakutanisha unalala mapema gardien.
Angalia mahala mani.
Ndio wapi wako? Nje.
Suza nguvu mani. Mani Chris mani.
Omwisho kolo kwa matu same kajibi nyamu. Omwisho yekajibi nyamu.
Eko apiga kabumbu mwenzake asiguse. Eko apiga kabumbu mwenzake asiguse.
Gusa hiyo angalia.
Balisha mkataza. Refa alishamwambia. Au migulu yako.
Njoo pale. Kisha nyuma.
Hapo.
Ya atafunga tu. Courage.
Anashindwa huyu.
Wewe ng'ambo moja tu ndio yenyewe unalaliaka.
Si wote biko na baingiza kama isha banua.
Werewere ng'ambo yangu naona mda
Basi.
Ndio hapo hapo.
Iko shoot sasa hapo kwa hapana. Hapana, iko ndani.
Unaona mwabadiachia bora uma na
Piga nje. Utakufa.
Nguvu basi mani.
Okay, ng'ambo ya huko.
Dade mani.
Hapana.
Geuza basha kuzoea.
Bongo.
Ala tu balo mani.
Kusa balo.
Utalala hapa na
Hapana, huyu anaingiza.
Anatoa.
Huyu hawezi shinda.
Sawa. Sasa
Mikono, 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 mko dawa. Mikono mko dawa.
Mikono.
Waache ile fuyo.
Piga hizo. Ile ng'ambo kule. Alikuwa shaenda. Alikuwa shaenda.
Anaenda pana.
Anaenda pana.
Anaenda pana dawa. Ndio ile anaenda pana dawa. Anamupa.
Anapa bongo.
Anamupa skulu. Anamupa.
Hakuna.
Kila mtu kuna viazi. Viache.
Haukutoshi. Alitupa lote nje.
Ndio ile mikono. Ndio ile mikono. Dawa mikono.
Talent timu kubwa.
Kana mikono. Kana mikono anaficha.
Nikatana.
Mshindaji ameonekana jioni ya leo ambaye imekuwa ni Young Talent. Basi endelea kuungana mimi ili endelea kujifurahisha mambo mazuri.